Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana mawili matatu ambayo yameonekana kutokea leo kwenye mitandao ya kijamii. By the way ni kwamba mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady ameendelea kushusha jumbe mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii hasa kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini vile vile ameenda kwenye ukurasa wake wa Instagram, au sio?
Yeah, pia.
Ya ajaenda kwenye ukurasa wa Princess Tiffah. Nilizani pia kwenye ukurasa wa Princess Tiffah ameposti, lakini jumbe zote hizi anaziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na leo kwa vile ni weekend, so ana time kubwa.
Yeah, ndio maana anaamua kufunga mambo mengi sana tofauti tofauti.
Ya, unajua leo hana kazi.
Leo ana kazi, yupo tu nyumbani.
Ya, yupo tu nyumbani.
Alafu ni mtu sio kwamba yule anaweza kukaa nyumbani akaanza kufua manguo, hapana.
Yeah.
Ni mfano akikaa nyumbani labda ni kula na kucheki movie na mambo mengine yani.
Na kwenda live.
Yaani wale ndio wanatumia weekend kama ilivyo inavyotakiwa yani, ya ni muda wa kupumzika, lakini wengine hapo weekend tunaingia shambani tunapiga kazi narudi tena.
Kwamba weekend ni muda wa kupumzika. Kweli.
Ya imradi tu mdomo uende kinywani.
Mdomo uende kinywani.
Yeah.
Mdomo uende kinywani.
Mkono.
Mkono uende kinywani, au sio?
Okay.
Ya, ni kwamba tumekwisha kukuletea moja kati ya story kwamba Zari bwana ameweza kuandika waraka. Tukisema barua tutakuwa tunakosea, ila ule ni waraka kwa Watanzania wote ambao iliwauma yeye kuwatukana watoto wao.
Watoto wake.
Unajua zile, yani wao walimtukania mtoto wake, ila yeye kuwatukania ikawauma.
Ya kweli. Ikaonekana ni kosa.
So ya ikaonekana ni kosa kwamba anatakiwa ashtakiwe na nini. So nadhani huo ujumbe tumekuletea kwa upana zaidi, tumekusomea jinsi ambavyo aliandika na kila kitu amekiweka wazi.
Yeah.
Sasa hakuishia hapo, bali pia amekuja tena kuandika barua ambayo ni special kwa mtoto wake.
Yeah.
Unajua ule ujumbe mara ya kwanza ni kwamba ni Zari anajaribu kuandika kumtetea Tiffah.
Kwa hiyo kumtetea Tiffah.
Unajua zile, yani anaandika kwa watu kumtetea Tiffah.
Tiffah.
Lakini huwa hapa hivi ni barua ambayo kaiandika kwa Tiffah.
Kwa ajili ya mtoto wake Tiffah.
Kwa ajili ya mtoto wake Tiffah na si tena kwa watu ambao wanamtukana Tiffah.
Yeah. Tiffah kweli.
Hapo sijui tumeelewana vizuri eh? Kwa maana hii ni barua kwa mtoto wake Tiffah, manake ni kama vile kitu umekiandika kumpelekea mwanao na si wale maadui wa mwanao.
Yeah. Kweli.
Umenipata vizuri eh? So ameandika kwamba letter to my beautiful daughter Princess Tiffah, kwamba hii ni barua kwa mtoto wangu mzuri, mtoto wangu mpendwa wa kike ambaye ni Princess Tiffah. Anasema kwamba dear beautiful daughter of mine, you are beautiful, confident, intelligent, smart, special and different. Kwamba mtoto wangu mpendwa, wewe ni mzuri, mrembo kweli kweli, lakini vile vile jasiri, mtu ambaye una akili, ni smart, yani manake mtu ambaye ni mwelewa, au sio?
Okay.
Ya, lakini vile vile wa pekee, special na tofauti, different.
Na wengine.
Ni tofauti na wengine kabisa. Anasema kwamba you are gifted, wewe umebarikiwa. Unaona, wewe umebarikiwa. Anasema kwamba you were born to stand out, not to fit. You are talented and the whole world is ready for you. Unaona kwamba wewe bwana umezaliwa kusimama na wewe pia umebarikiwa kipaji na dunia yote ipo tayari kukupokea wewe.
Yeah.
Anasema kwamba you are everything they are not and that make them fear because people fear unknown. Anasema wewe ni kila kitu lakini wao sio. Vile vile mtu huogopa kitu ambacho au watu huogopa kitu ambacho hakijulikani. Unajua zile ya kwamba watu huogopa kitu ambacho hakijulikani.
Yeah, kweli.
Anaendelea kwa kusema kwamba you are the next big thing. If it's an attitude that you have then so be it. Unaona, anasema kwamba wewe ni kitu kikubwa kijacho.
Kubwa kijacho.
Wewe ni kitu kikubwa kijacho. Na kama huo ndo mtazamo wako basi kuwa. Anasema never let anyone determine who you should be. The world already has so many fakes and copy. The world need natural like you. Anasema usimwache mtu yoyote akatambua nani utakuja kuwa.
Yeah.
Usimwache mtu yoyote akatambua nani utakuja kuwa. Dunia ina vitu vingi ambavyo ni feki na ina vitu vingi ambavyo ni kopi, na dunia sasa hivi inahitaji vitu halisi au vitu hasilia kama wewe. Unaona, anasema nakupenda sana mamangu. When they come for you, wale wote ambao watakuja kwako, I will go after them. Nitadili nao mimi. Manake watu wote ambao watamshambulia Tiffah, Zarina Hassan anasema kwamba yeye atawashambulia, atapambana nao pia.
Yeah, atapambana nao. Kweli.
Anasema kwamba then again it's just a matter of time.
Before you, kwamba it's a matter of time before you handle your business. Anasema hili ni jambo la muda tu, lakini pale wakati wako utakapofika, basi wewe ndo utashughulika nao wote ya matatizo yote.
Utashughulika nayo haya matatizo yote.
Anasema kwamba God built you strong, you will conquer. Anasema kwamba Mungu amekuumba wewe uwe jasiri na utashinda. Anasema kwamba and when you do, it will be the same people sitting back watching your success in dismay. Anasema kwamba na pale ambapo utaanza kufanya, hao hao watu ndo watasimama au watakaa pembeni yako au nyuma yako na kuanza kutazama mafanikio yako. Anasema kwamba don't let them tell you otherwise. 98% of time never take advice from failures. Anasema kwamba asilimia 98 usichukue ushauri wowote kutoka kwa mtu ambaye ameshindwa au mtu ambaye huwaga siku zote ni wa kushindwa.
Aliyeshindwa, walioshindwa. Yeah.
Anasema kwamba hii video nimechukua mimi. Sasa ukiangalia huu ni ujumbe ambao mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady ameweza kuuandika kwa mtoto wake.
Yani
Kwa kifupi ni kwamba anasema mtoto wake amezaliwa ana kipaji na mwenye akili, mrembo, na pale alipo dunia inamsubiri, inamgoja yeye, kwa sababu ya anasema kwa sababu sasa hivi dunia ina feki, ina watu feki wengi, watu wanakopi na kupesti sana.
mwenye akili, yeah. Inamngoja yeye aje aonyeshe kipaji chake alichonacho. Umeona? Lakini watu, dunia inahitaji vitu ambavyo viko natural kama yeye mtoto wake.
Lakini dunia ya kama yeye mtoto wake, unaona?
Yeah.
Kwa hiyo watu wameshachoka na vitu vya kukopi na kupesti.
Okay. Nakupesti.
Tunataka vitu natural kama ambavyo Tiffah anavyo.
Kweli.
Ukiangalia ni ujumbe ambao hata Tiffah akija kukuta hapo mbeleni atajivunia kuwa mama yake mwenye upendo kama huu.
Ya kweli. Kabisa. Unajua
Unaona, anasema kwamba mtu yoyote hata mtu yoyote atakaye diriki kukugusa
usikubali. Nikiwa bado nipo mimi tasimama.
utapambana naye.
Kwa hiyo nipambane naye, lakini hii issue ni issue ya muda. Itafikia point sasa atajitegemea Tiffah aanze kupambana nao yeye kama yeye Tiffah.
Yeah. Manake kama ni kuchamba anaanza kuchamba yeye.
Una kwa sasa hivi akiwa bado ataanza Tiffah kama Tiffah. Kwambia hivi watu baadaye ukishafanikiwa watakuja in this way, wanaanza kumdisi sasa, yani kwamba huyu amefanikiwa aje bana, huyu hana kitu chochote kama anavyofanyia mama yake. Lakini kwambia usikubali kusikiliza maneno ya watu ambao ushai kufeli.
Ya watu. Kwa hiyo ni ujumbe ambao kwa kweli unatia moyo kwa mtoto.
Ya sana kwa mtoto wake, kwa sababu yeye mwenyewe anajionea ambayo anamkuta kwa sasa hivi. Watu wanaanza kumuongea in negative way, wanamponda, yani mtu yani hauna kosa naye, hakufahamu, alafu anaanza kumtukana Zari si ni nini, Zari ameshazeeka.
Kweli. Kweli. Kweli.
Sasa kwa nini asizeeke? Umri si unaenda. Umeona? Hata kama anazeeka kweli, mimi kwanza naona hata hajazeeka. Kwa sababu ukimwangalia ni sawa umri, ana miaka mingi lakini anaonekana bado mdogo, unaona?
Mtoto mdogo kweli. Hata mwenyewe unaona anajikubali, anasema kwamba mimi yani mimi mbona kuzidi uzuri wewe ambaye ni mdogo.
Anajikubali. Mbona kuzidi hadi wewe ambaye hadi unajiona ni mdogo, unaona kweli. Kwa bana anamshauri mtoto wake, haya mambo yapo. Kuna watu ambao wasiopenda mafanikio ya mwenzake ya mtu. Yaani wanaweza kuchukia tu bila sababu. Waanze mtu anaanza kusema mimi Diamond simpendi. Diamond hata hakufahamu. Unasema Diamond umpendi.
Ya.
Kwa nini sio umpendi? Anajisikia sasa anavaa cheni. Sasa cheni si ni zake. Yaani wewe unataka kumlazimisha maisha yake, unaona vitu kama vile. Mimi bana Harmonize simpendi toka WCB. Umpendi kwa lipi?
Sasa na Zari anasema kwamba kuna watu wanasema mimi sikapendi kale kademu.
Yeah, so
Ukapendi kwa sababu gani? Basi tu sikapendi yani.
kapendi tu yani, si yani kamdada kana nini.
Unajua zile?
Unaona sio, haina sababu kumchukia mtu bila nanili, huna hata sababu yoyote ya kufahamu.
Kweli. Kweli.
Unajua hata sio jirani yako, unamchukia tu yani, unaona.
Kweli. Kweli, kweli.
Unaingia tu mtandaoni sema Zari kaposti ipo na gari mpya. Unaaga na linga na tulingishia. Wewe umeambiwa nani? Wewe naye kwa comment. Na ya ukaangalia tu sema hivi isingetokea.
Ungejaribu kupita kimya kimya, yote asingetokea.
Kwa hiyo umemsababisha mwanamke watu kapaniki, kaandika ujumbe wa ajabu. Watu wanasheria wa kibongobongo wanakuambia wanataka kumfunga, wafungulie kesi tena. Mambo ya ajabu.
Asikanyage Tanzania.
Basi kanyaga apigwe bani akanyaga Tanzania.
Lakini yeye alisema kwamba anawatukana wale watu ambao ni wanamfuatilia maisha yake.
Wanafuatia maisha yake.
Si yule mtu ambaye yuko busy na mambo yake, no, hakutukana na Zari.
Kweli.
Yaani Zari yeye alidili na watu ambao wanamfuatilia maisha yake kila kukicha.
Wanafuatia kila kukicha, anakuambia miaka mingi sana mlikuwa mkinitukana, mkitukania wanangu, nakaa kimya. Sasa mimi nimewaambia tu leo, nimewaambia kidogo watu mmejalishia wiki nzima. Unaona mitandaoni pamechafuka. Ni hatari sana kwa kweli.
Hatari sana aisee. Bwana, ndo hivyo tumekusogezea hii hapo taarifa na tukaona tukusanue bado mapema kabisa kuhusiana na kile kitu ambacho kamwandikia mtoto wake. Waona maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update mbalimbali ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.